Afisa wa polisi katika eneo la Mugirango Kusini wanaendelea kumzuilia mwalimu wa shule ya Kiadventisti ya Nyatuoni ambaye alitoroka baada ya wanafunzi wake wawili wa gredi ya tatu kufariki walipokwenda mtoni wakati wa somo lao. Wanafunzi walikuwa wakipokea mafunzo kuhusu umuhimu wa mito, japo kuna tetesi kwamba wawili hao waliwaacha wenzao wakiendelea na masomo na kwenda kuogelea. Tuungane naye Crispin Otieno na maelezo zaidi.
Nipo katika kijiji cha Nyatuoni, maeneo ya Etago, Mugirango Kusini, huku kaunti ya Kisii, ambapo hiyo jana watoto wawili wa shule ya msingi ya Nyatuoni, ni shule ya Kiadventista, waliweza kuaga dunia kwa njia isiyoeleweka walipohudhuria eneo hili kwa minajili ya masomo yao ya CBC. Na hapa nipo tu na naibu wa chifu kutoka eneo hili, na ningependa tuzungumzie naye kuhusu kile ambacho kiliweza kujiri hiyo jana wakati watoto hao walifariki katika eneo hili. Hebu tuambie kwanza jina ni nani, alafu tuambie ni nini ambacho kilifanyika na kusababisha vifo vya watoto wawili.
Mimi naitwa Isaac Obara. Hiyo jana nilipigiwa simu, watoto wa shule ya Nyatuoni ya msingi ya Nyatuoni wametoka class kwenda kusomea mambo ya CBC ya field, mambo ya maji na source ya maji. Alafu in the course ya kuteremuka, watoto wawili waliponyoka katikati ya wengine, wakaingia kuswim. Kuna mahali wanaita Eke Kiamusa, it's deep a little bit. Ile ya kuingia tu wenzao probably kama hawakuwa peke yao, waliwangoja hawakutoka, wale wakaogopa, wakakimbiza ripoti shule. Akimbiza ripoti shule, mwalimu aliteremka na mwanafunzi wengine wawili ambao ndio walimanage kuingia kwa maji kama divers. Waliokoa watoto wawili. Wa kwanza Samuel Okondo alitoka akiwa hai, wakamwacha juu. Kurudia wa pili Hezekia Onami 15 years, yeye alitolewa kama amekufa. Hawa vijana kutoka ndani divers kama divers wa kuokoa, kufika nje wakapata hata Samuel amekufa, wakaogopa kurudi ndani tena.
Alafu nikakumbana na wanafunzi wanateremka, nikaongea na wao, nikauliza, wakaniambia walikuwa wanaenda kusomea somo la CBC katika huu mto tunaita Eke ya Kiamusa. Katika hiyo harakati wanafunzi wakateremka. Kisha muda kidogo nikapata mwanafunzi wa shule anakimbia kuelekea shule, akanipita. Wakati alinipita muda kidogo hivi tena mwalimu wa shule ambaye alinipata akiwa anakimbia kuelekea mtoni. Wakati alifika mtoni tena akarudi akanipata nikiwa na shughuli zangu, akaniuliza, "Are you a diver?" Nikamwambia mimi si muogeleaji. Nikamuuliza mwalimu, shida ni nini? Kuna watoto walienda, walikuwa katika harakati ya masomo, lakini wawili wametumbukia kwa maji na waonekani. Ndiposa nikachomoka mbio, nikakimbia, nikafika mpaka kwa mto. Hao watoto waliingia kwa maji, huku ndani kuna mchanga. Wakati waliingia ndani, waliingia kwa hiyo mchanga wakakwama ndani.
Naam, hayo yamekuwa ni hisia mseto kutoka kwa wenyeji ambao walishuhudia kisa hicho hiyo jana, na bila shaka ni tukio la kusikitisha sana kutokana na jinsi watoto ambao walifika eneo hili kwa minajili ya kutekeleza wajibu wao wa kusoma na pamoja na walimu wao, na iligeuka kwamba watoto hao waliweza kupoteza maisha yao katika eneo hili, na ni tukio ambalo bado tunazidi kuifuatilia kwa sasa. Na hapo awali tuliweza kuzungumza na kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Jebel Munene, ambaye alithibitisha kwamba mwalimu ambaye alikuwa na watoto hao hiyo jana kwa sasa ameweza kukamatwa na ako katika kituo cha polisi cha Nyamarambe hapa Mugirango Kusini, huku miili ya wawili hao ikiwa imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kisii. Kutoka eneo hili la Nyatuoni, maeneo ya Etago, kwako studio, mie ni Crispin